Tumekubaliana katika mkoa wa Manyara, na hili jambo tulimwambia hata mheshimiwa mkuu wetu wa mkoa wa Manyara, na nataka niwaambie kidogo, ni sehemu ya elimu. Msiuze mashamba yenu, msiuze maeneo yenu. Maeneo mengi ambayo mimi nimezunguka nimekuta wananchi wanauza. Kuna kijiji kimoja kilifanya jambo la ajabu sana. Nilipofika tu wakaniambia, Mheshimiwa mkuu wa wilaya, katika haya maeneo yetu haya hatuna maeneo, wakazi wetu hawana hata ekari moja. Tunaomba utusaidie, kuna watu walipata ardhi isivyo kufuata utaratibu miaka ya nyuma, na wengine ardhi waliopewa wameenda kujiongezea. Tusaidie mashamba yale yarudi kwenye kijiji. Sisi tukapambana kweli kweli, yale mashamba yakarudi, maelfu ya maekari. Yaliporudi, kituko kilichofuata sasa, viongozi wa kijiji wakawatangazia wananchi wao kwamba wote wanaotaka ardhi waje wanunue, tutawauzia ekari moja kwa shilingi 5,000, 5,000 tu, ili kuwasaidia wale wakazi, lakini utapewa ekari zisizozidi 10. Kwa hiyo wananchi wakajitokeza kwa wingi. Mwananchi mmoja akauziwa ekari 10 kwa shilingi elfu ngapi? 50,000. Yaani 5,000 mara 10. Kilichotokea sasa, yule mwananchi mkazi wa pale, mwenyeji wa jamii ya Maa, aliyeuziwa ile ekari 10, alichokifanya yeye akaangalia thamani ya ardhi kwa wakati huo ni shilingi laki ngapi? 500,000 kwa ekari. Yeye akaenda kuwauzia wageni, yaani ekari kwa shilingi 500,000. Kwa hiyo yeye amelipa 50,000, yeye amepata milioni ngapi? Milioni ngapi? 5. Ndio fedha ambayo alikuwa ameenda kuipata. Kwa hiyo akajiona amepata. Mimi mkuu wa wilaya naenda kwenye mkutano wa wananchi, wananchi wanaanza kulalamika kuniambia hawana ardhi, wakati walipewa wakaiuza. Akili au matope? Lakini mwananchi huyu aliyepata ekari 10 angeamua kumkodisha yule mwananchi anayetaka, kama yeye hataki kulima angemkodisha, maanake yule angekuja kukodi, angemlipa kwa ekari hata kama shilingi 30,000 au 40 au 50, lakini ardhi ingeendelea kuwa ya nani? Kwa hiyo ni wasii na ninyi, na hata kijiji, katika ile ardhi ya kijiji, mwenyekiti, katika maeneo kama kuna ardhi ipo nyingine ni ya kijiji, msiuze, kodisheni. Mkiwa na ekari 1,000 mkimkodisha mtu anayekuja, nyinyi hamna teknolojia ya kulima, hauna uwezo mzuri wa kulima, hela haipo. Mkimkodisha mtu kulima ekari 1,000, kama anawalipa shilingi 30,000 au 40,000 kwa kila ekari, kwa ekari 1,000 maana yake mtakuwa na milioni 40. Na ninyi watu hapa Emishie pamoja na wale wa kambi ya Chokaa, wote mlikuwa mkilalamikia barabara. Awamu hii tumemaliza, mmeona pale ukanda wa kambi ya Chokaa tayari wamefunguliwa barabara na iko vizuri sana. Sasa Waswahili wanasema dalili ya mvua. Sasa mawingu si mshayaona? Sina mvua hapa itamwagika. Kwa mantiki hiyo nitawaagiza wenzetu wa TARURA, najua wameshakuja mara kadhaa, ili na hili la hapa Emishie, kwa sababu nyinyi ni rafiki zangu na ni watu mna upendo mkubwa, basi waweze kufika kwa haraka, tuone kwa haraka namna gani tunaweza tukafanya kama tulivyofanya kwa wenzetu wa kambi ya Chokaa, ili tuunganishe kata hii ya Naisinyai, kila sehemu iweze kupitika vizuri. La tatu, tumezungumzia kuhusu mawasiliano. Katika mawasiliano tumeona, na mimi nimekaa pale, mawasiliano hakuna. Na bila mawasiliano hatuwezi kwenda mbele, kwa sababu mawasiliano ni uchumi. Uchumi tumeshaanza maji, barabara zikishakuwepo, mawasiliano yakuwepo, hata mkiwa mnataka kwenda kuuza mifugo na mazao, ni lazima mpige simu kujua sokoni hali ipoje. Utaendaje kupiga simu kama mawasiliano hayapo? Kwa hiyo niwahakikishie, tayari tulishaongea na wizara, na mimi niliahidiwa binafsi na Mheshimiwa Naibu Waziri wa Mambo ya Habari, rafiki yetu, kaka yangu Injinia Kundo, na wizara kwa ujumla chini ya Waziri Nape, walituahidi kwamba watatembelea, watakuja hapa. Na sasa hivi kama mnavyofahamu, leo Mheshimiwa mbunge ameomba udhuru, ameenda Dodoma kwa ajili ya hiyo kazi ya bunge. Sasa hivi bunge letu la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, vikao vinavyoendelea ni vya kamati. Walituahidi wakasema kipindi hiki cha bunge watapata nafasi na wao ya kukimbia mara moja waweze kuja kujionea katika wilaya ya Simanjiro yale maeneo ambayo mawasiliano hakuna kabisa. Kwa hiyo mimi niwaahidi watakapokuja nitawaleta mpaka huko Emishie ili wajionee wenyewe na iwe rahisi kwa wao kwenda kuchukua hatua. Lakini nyingine imezungumzia jambo la umeme. Ninavyojua mimi kijiji chenu ni sehemu ya vile vijiji ambavyo vipo katika mpango wa REA ya tatu awamu ya pili. Huyu mwenzetu wa umeme amenieleza, uko wapi bwana?
Hebu mpe microphone atuambie yule mkandarasi yuko wapi na kwa nini mpaka leo hajaja hapa Emishiye? Kwa sababu kila siku anasema mnakuja mnaondoka, mnakuja mnaondoka. Lini umeme unaingia hapa? Kwa sababu tayari fedha zimetolewa na mkandarasi alishatolewa. Kwa nini hajaja mpaka leo hapa?
Hamisi Musa, kaimu meneja TANESCO Mererani. Kuhusiana na swala la umeme, ni kweli katika mpango wa REA awamu ya tatu ni kwamba tupo katika hicho kipindi, na maeneo ambayo yatafaidika na umeme ni maeneo ya hapa shuleni hapa, na transformer itakaa maeneo hapo karibu na ofisi ya kijiji. Nafikiri tulishapita maeneo haya, tukakutana na mwenyekiti wa kijiji hapa na viongozi wengine, tukafanya tathmini na tukaweka hata alama za kwa ajili ya kufanya hiyo kazi. Na kwa sababu mpango wa mradi bado unaendelea, tunategemea kabla ya kipindi kama diwani alivyosema kufika 2023 umeme utakuwa umewaka katika hili eneo. Na hao watu tunaoongelea wakandarasi sasa hivi wako maeneo ya Simanjiro katika vijiji kama Kitwai na vinginevyo. Kwa hiyo wakitoka katika maeneo yao watakuja, kwa sababu katika mkataba wao na mpango uliopo ni kwamba kabla ya kipindi cha 2023 itakapofika mwaka wa fedha, kwa maana ya mwezi wa 7 mwakani, kutegemea umeme utakuwa umeshafika katika hili eneo.
Ni kwamba umeme tayari kijiji umeshapangiwa. Kilichokuwa kimekuwepo ni hiyo ratiba ya mkandarasi tu kwamba lini anafikia kijiji cha wapi? Cha Emishiye. Sasa kwa sababu nyinyi mmenialika, kwani simngeweza kumwalika mgeni rasmi mwingine? Si angeweza kuja kwenye hii sherehe? Sasa faida ya kumwalika mkuu wa wilaya maana yake nini? Si na nyinyi mambo yenu yawanyoke. Kwa mimi nawaahidi nikirudi ofisini siku ya Jumatatu nitamwita meneja wa TANESCO nijue wale jamaa wako wapi. Ikiwezekana, kwani kuna shida gani wako sehemu ukawa unaenda hata gari zinapiga reverse? Kuna shida gani wakipiga reverse wakaanzia Emishiye kabla sehemu nyingine?